Naanza na Mwijaku. Mwijaku kaniboa. Mwijaku kaniboa. Haina haja kuficha jina, Mwijaku kaniboa. Mwijaku nimemwalika kwenye shughuli yangu kwa kumheshimu kama mshikaji wangu, my brother, ukaribu tulionao, ikabidi nimwalike. Lakini hajachangia hata shilingi 100, hata senti kipande, yani hata labda unajua hata Baba Levo mwenyewe kajitahidi kachangia 200,000 na imekuja ukumbini bado katunza shilingi kadhaa, ameonyesha upendo hata kama na mapungufu yake. Masuala mapungufu yake pembeni, lakini harusi ni jambo la hela. Lakini Mwijaku hata shilingi 100 hajachangia. Bado umekuja kwenye harusi yangu unakuja kucrash, unakuja kuwasema waalikwa, unakuja kuwasema watu wangu, unakuja kuwasema marafiki zangu, unakuja kuwasema wazazi wangu. Unasimama unasema nyinyi mnakaa mnachelewa kuja, mnakuja ukumbini, vyakula vimenunuliwa, ukumbi umeme, sijui ukumbi umependeza, mnakuja tu bila kuchangia, sijui nini. Hizo ni dharau. Hizo ni dharau. Aya, unawasema wewe umechangia, unawakrash wewe umechangia nini? Hata mchango wa mawazo hujachangia, kwa sababu hata kwenye kamati ukuwepo. Hujui kamati imeendeshwa vipi, hujui gharama zimeendaje, ukuwepo, hujui chochote. Lakini kwa sababu umealikwa, ukataka uchukue ile attention kutoa bifu zako kule kuzileta kwenye harusi yangu. Imekuwa kama vile uwanja wa mpira wa mapambano labda. Sio kitu kizuri, sijapendezwa na hicho kitu. Mwijaku, jirekebishe. Umealikwa, umefika nje, kabla hujaingia ukumbini, unafanya interview, unaanza kumcrush mke wangu. Hebu angalieni hiyo sura huko nyuma. Sijapendezwa na hicho kitu. Nimeona bado niko hotelini, naona unachokifanya, lakini sijapendezwa na hicho kitu. Tabia ya kuwakrashi wanawake au kuzalilisha wanawake, hiyo ni tabia yako. Lakini usipoangalia vizuri itakufikisha pabaya. Kwa sababu nakumbuka kipindi cha Tanasha ulilia kama mtoto mdogo, umetoa hadi kamasi. Lakini naona na bado unakuja tena, bado unakuja kwa mke wangu. Aristote. Yaani mimi ukitaka kuniona mkorofi, ongelea wanawake au ongelea mke wangu au ongelea familia yangu. Mimi nakuwa mkorofi sana. Sipendi huo ujinga. Nitukane mimi matusi yote, nitachukulia poa. Lakini sio mke wangu. Ule ni mke wangu bro. Mimi nimempenda. Ndio chaguo langu lile. Kama kwako ni mbaya, kwangu mimi ni mzuri. Huyo unayemsema mke wako mzuri, umekuta mimi naheshimu wanawake, lakini nikisema nimchambue, huwezi kukaa naye ndani. Nikisema nionyeshe mapungufu yake, huwezi kukaa naye ndani, wala huwezi hata siku moja tena ukamsifia mbele za watu. Lakini ni kwa sababu mimi mke wako hajawahi kuniongelea vibaya, hajawahi kunitamkia vibaya, siwezi kugusia swala la mke wako au familia yako hata siku moja. Na hata wewe mwenyewe Mwijaku sijawahi kuongelea vibaya, lakini nimeshangazwa sana na kitendo wewe kumcrush mke wangu na kuniongelea vibaya kuhusu mke wangu na kuhusu wageni waalikwa. Wewe unaambia watu kwenye shughuli eti mmechelewa, mnafika kwa kuchelewa, bado hamjachangia, hamjafanya nini? Wewe Mwijaku umewahi kwenye shughuli yangu kwa sababu mimi nimesema saa 1 muda wa kuingia. Wewe umekuja saa 12. Kwa hiyo umekuja bado ukumbi unapambwa. Ni njaa, ni njaa. Niliowaalika mimi waje kwenye harusi yangu wamekuja wale watu ni wafanyabiashara, ni wafanyabiashara, alafu wana majukumu mengine, lazima wamalize majukumu yao pale. Wamekuja just kunisupport, kuniona mimi ni harusi inavyoenda. Sasa wewe kilichofanya hawajaja kula, kilichowaleta sio chakula. Lakini wewe umekuja, umewahi kuja kwa sababu ya kuja kula, na ndio maana wewe umewahi saa 12 ushafika ili uwahi chakula. Umefikiri chakula ni kidogo? Chakula ni kingi bro. Na ndio maana wewe ulivyoagiza chakula, umekula chakula mpaka unaambia Dorcas, naomba take away. Kwenye harusi unaomba take away bro. Kwenye harusi unaomba take away ya chakula, ufungie take away. Wewe kilichofanya uwahi ni njaa, upate kula. Hao wezio hawajaja kula kwenye harusi yangu, wamekuja tu kunisupport. Sasa unawakrash vipi? Nao unawakrash wamechanga michango mikubwa, hata zawadi hawajatoa. Au unawakrash wametoa mamilioni ya hela. Jiangalie. Mtu anapokuheshimu jiheshimu.
Mtu anapokuheshimu, jiheshimu. Usijivunjie heshima. Heshimu wanawake. Sijapendezwa na hicho kitu. Sijapendezwa na hicho kitu kabisa kabisa. Unakaa kwenye harusi yangu, unapewa mic, unaanza kuambia Fredi, unamwambia nini mkuu wa kamati, unamwambiaje mwenyekiti eti kwa nini hujamuoa Hamisa? Maswala ya Fredi kumuoa Hamisa kwenye harusi yangu yanaingiliana vipi? Una namba ya Fredi? Ni mshikaji wako. Kwa nini usiongee naye, mwambie Fredi, issue ya hivi na hivi na haya maneno sio sehemu yake, sio sehemu sahihi ya kuja kumwambia Fredi pale kwenye harusi yangu, kumwambia sijui kwa nini hujamuoa fulani, wewe utafunga harusi lini? Huko ni kukosa nidhamu, sio kitu kizuri. Na unapokaa na Fredi, jiongelee wewe, usiniongelee mimi bro. Jiongelee wewe. Pigania laini yako, usinipiganie mimi bro. Kila mtu ana nyota yake. Muulize Fredi mtu wako karibu. Wao uulize watu wote wanaonifahamu mimi. Sijawahi kukaa karibu na tajiri nikamcrush mtu, nikamwongelea mtu vibaya. Sio luka yangu mimi. Naongea mimi kama mimi. Usipende kukaa karibu na mtu afu mcrush mtu aanze kumuonyesha mtu unamwongelea vibaya. Umekaa kwenye kipindi unaniongelea mimi vibaya. Unasema nimemdharau Fred. Unajua nilipotoka na Fred? Unajua urafiki wa mimi na Fred umeanzia wapi? Wewe umetukuta tuko na urafiki na Fred. Unajua mimi na Fred tukikaa tunaongea mambo gani au tunaongea nini? Unajua kinachofanya mpaka Fred aniweke karibu yake? Kwa uchonganishi hausaidii chochote. Najua unaumia. Unaona mimi nafaidi sana. Yaani ye kuwa mwanakamati na Fred kuwa mwanakamati na amefanikisha hili zoezi limeenda vizuri, harusi imekuwa ya kibabe, harusi imekuwa tishio kwako, yani imekuumiza kichwa vibaya mno. Yani ungetamani wewe, lakini ndio haiwezekani, tatizo nyota. Acha niende kwanza tikiti ya Aristote. Kwa hiyo fanya kama wewe. Wewe huwezi kuwa kama Aristote. Aristote hawezi kuwa kama wewe. Na usitafute competition fulani kafanya na mimi nifanye. Utaangukia pua. Kwa sababu huwezi jua nyuma pazia kuna nini. Watu gani wananisupport, huwezi jua nyuma pazia. Wewe unaona, yani unaniona tu, unakuwa hunijui kwa undani. Aristote. Kwa hiyo Mwijaku, jirekebishe. Acha umama. Nyooka. Unakaa unamcrush Diamond. Na nahisi pale nimekupa surprise. Hujategemea kama Diamond atakuja. Diamond kuingia ukumbini, umegeuza shingo mpaka yani kiasi kwamba karibu teguke shingo. Ukapigwa na kitu kizito Aristote. Chezea Diamond wewe. Kaingia, umekosa confidence, huna bando kwenye simu lakini umejifanya una chat, una peruse. Umekuwa kama vile mwanamke anayetongozwa, unaona aibu ya mke wako. Unaona vile mwanamke aliyetongozwa unaona aibu ya mume wako. Kiasi kwamba mume wako kaingia, wewe ni mwanamke, ndio inabidi muda wote uchezee simu kwa sababu kwa ajili ya aibu. Unashindwa hata kumwangalia usoni, unashindwa hata kuangalia tu usoni. Na ulivyoondoka hujaaga, sijui yani sijui umepenya penyaje, sijui umeondokaje. Ishi na watu vizuri. Tengeneza maisha ya kesho yako. Kesho yako utajua atakusaidia nani. Na watu unaopambana nao hawana time na wewe. Ongelea watu vizuri. Aristote. Kwa hiyo usitafute kugombanisha watu. Ishi na watu vizuri. Usitafute kupeleka maneno sehemu kwa kugombanisha watu. Sijafurahishwa na hiyo kitendo. Wewe ni Mwijaku tu, nitaka nikupe tu, yani nikupe ukweli ya kitu kilichotokea kwenye harusi yangu sijapendezwa nacho. Nikimalizana na wewe naenda part 2 kwa mtu mwingine. Mmoja baada ya mwingine. Naanza na Mwijaku. Mwijaku kaniboa. Mwijaku kaniboa. Haina haja kuficha jina, Mwijaku kaniboa. Mwijaku nimemwalika kwenye shughuli yangu kwa kumheshimu kama mshikaji wangu, my brother, ukaribu tulionao, ikabidi nimwalike. Lakini hajachangia hata shilingi 100, hata senti kipande, yani hata labda unajua hata Baba Levo mwenyewe kajitahidi kachangia 200,000 na imekuja ukumbini bado katunza shilingi kadhaa, ameonyesha upendo.
Hata kama na mapungufu yake. Masuala mapungufu yake pembeni, lakini harusi ni jambo la heri. Lakini Mwijaku